Wastahili Bwana, wastahili Mungu mkuu. Jesus, wewe ni mtakatifu. Raboseterindarabokanda shararabosete. Inua mikono yako kwa Bwana. Yesu yuko hapa. Ni nafasi ya kipekee Mungu anayetupa, nafasi ambayo watu wengi walikosa kule mbinguni. Wewe unapata nafasi ya kusimama mbele yake na kulihimidi jina lake. Wewe ni Mungu. Nani aliye kama wewe Bwana? Unastahili heshima. Oh, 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 siterira bosh. Nani Mungu kama wewe Bwana? Oh, ritiripo mashaka. Tuko mbele zako, tunatazama uzuri wako, tunatazama utakatifu wako, tunaona malaika wakianguka mbele yako, malaika wakisujudu mpaka chini ya mavumbi, kwa maana kiti chako kimejaa enzi, kiti chako kimejaa manukato, kiti chako kimejaa utukufu mwingi. Nani anaweza kusimama na kutazama kiti chako? Nani anaweza kutazama uso wako ulivyo mzuri, uso wako ulivyo na utukufu mwingi, kama umeme, kama dhoruba, kama radi zivumavyo. Musa akaogopa, akaangalia pembeni, akasema hawezi kuangalia uso wako Mungu, kwa maana atakufa. Akaangalia uvuli wako tu pekee ukatosha. Wewe ni Mungu uliyezungumza na Musa mlimani siku 40, ukabadilisha maisha yake na historia yake. Hata leo tuko hapa kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni mfalme, kwa sababu wewe umejaa enzi. Wacha leo niinue mikono yangu, pengine dakika hizi chache za kukuabudu, dakika hizi chache za kuliinua jina lako, kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Nainua Yesu manalabosiki. Oh, mikono yangu juu. Oh, ni abudu wewe. Oh, nainua mikono yangu juu, ninaku abudu wewe. Jesus. Baba yangu, oh, nainua mikono yangu juu, ninaku abudu wewe. Nainua mikono yangu wewe Baba, wewe nainua mikono yangu Bwana, mikono yangu kwako Yesu, ninakuabudu. Sema tena, nainua Wewe Yesu, na mikono yako.
Ni zako wewe Yesu,
Wewe mtakatifu. You
na sifa ni zako wewe Yesu.
are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Ninakuabudu. Tunainua jina lako.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Wewe tu uliyeniumba Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
peke yako tunakubariki.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema kubwa umenichagua mimi kukaa miguuni pako. Naomba neema ya kukusikia wewe, masikio yangu yakapate kufunguka, akili yangu ikapate kutiwa nuru. Bwana Yesu, najua pasipo neema yako sitaweza chochote. Kaa kimya hivyo hivyo. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru sana kwa kibali ambacho umetupatia Jumatano nyingine ya pili hii. Wewe ni Mungu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Hakuna kama wewe. Na si Mungu, wewe mwenyewe katika kiti chako cha rehema tumejitupa chini ya miguu yako, tukihitaji Bwana useme nasi. Ninasimama kinyume kabisa na roho za upinzani, roho za kukatisha tamaa, roho za uchungu, magonjwa, taarifa mbaya na kila chochote ambacho yamkini mtoto wa Mungu amefuatana nacho ambacho kinaweza kumsababisha asiweze kusikia neno lako. Nasimama kinyume kabisa na roho za usumbufu wowote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaangusha mawakala wote, maajenti wote, roho za utafiti na udadisi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunasihi malaika walioko mbinguni wakashuke na kutuatamia hapa. Unapotuatamia mahali hapa, ni pamoja na familia zetu zilizoko mbali nasi, ndugu zetu, jamaa na marafiki, endelea kuwafunika Bwana. Unapotuhudumia usiache na familia zetu. Baba, tunajiacha mikononi mwako, tukiomba malaika wakuu Mikaeli, Rafaeli, Gabrieli waendelee kupigania eneo hili, waendelee kutusaidia, waendelee.